Jambo wazi, mkumbuke kwamba haki ya mtu haipotei. Anaosema muhodari wa kupoteza haki ya mtu, yule anaitwa ndio mjinga wa kwanza. Mmeona mbinu zote zilizopita za wageni kukaa pahala pamoja ili wadhulumu haki za wananchi, lakini Mungu alikuwa si pamoja nao. Wananchi wamechukua serikali yao kwa kukamatana rohoni. Hatuna bunduki, hatuna mzinga, hatuna ndege, hatuna bomu, hatuna hata baruti. Lakini ilivyokuwa halali yetu, bunduki na vingineo kwa muda wa saa 2 tulikuwa navyo sie kutoka mikononi mwa maadui. Sasa wewe fisadi au unaodanganywa kama utapewa msaada upi? Wewe mwenyewe unataka uulize ndani ya moyo, huyu mtu ananiambia atanisaidia nipe msaada upi? Misaada iliyopo leo katika serikali ya Tanzania miwili tu basi. Misaada iliyoko leo ndani ya serikali ya Tanzania miwili tu basi. Msaada wa kwanza anaokuambia yule mtu kukusaidia, akufundishe njia ya kuleta amani katika nchi ya watu. Msaada wa kwanza, akufundishe njia ya kuleta amani katika nchi ya watu. Yule useme ndiye mwenye kunisaidia, anaokuambia kwamba lete ufisadi katika nchi ya watu, ujue kwamba huyu sio anaosaidia. Anakusaidia vipi? Eh? Ukae mwenyewe ufikiri, anakusaidia vipi? Anakusaidia ufanye nini? Ufanikiwe kitu gani? Watu wa kisiwa cha Unguja na Pemba wamepata utawala wetu kwa vita. Sasa yule anakusaidia wewe upate vipi? Maanake vita vitaondoka, utapiga kura. Vipi? Hili neno wananchi tunapenda kukuhakikishieni kwamba msahau Tanzania ina serikali kamili sawa sawa na serikali yoyote ya mtu mwingine ulimwenguni. Jambo la kwanza, Tanzania ina serikali ambao wenyewe wananchi ndio washika usukani wa serikali. Serikali ya Tanzania mpaka leo haikukubali usukani wa serikali kushikwa na wageni. Ewe fisadi, unataka upite wapi? Fisadi unataka ukumbuke napita wapi? Lakini yote haya, jambo moja nitakwambieni, haya yote yametokea wapi? Haya yote yametokana kitu kimoja tu basi, sultani. Sultani, ati sultani. Walikuwa watu wachache katika nchi yetu Wakitumia ngazi yao sultani, wakifanya kila walololitaka kwa usultani. Leo wananchi usultani sijui wapi sijui. Wana wa nchi tumewaonesha watu kwamba hatuna ugomvi na dola yoyote. Dhahiri serikali ya Tanzania imeonesha ulimwengu mzima hatuna ugomvi na dola yoyote, hatutaki kutawaliwa na mtu. Sasa vibaya ala, hati tutawaliwe eti. Serikali ya Tanzania inasema hivi pamoja na wana wa Tanzania wote, wanawapa habari watu ulimwengu mzima wafahamu kwamba serikali inayotakiwa ya wenyewe watu, hatutaki serikali ya mtu. Serikali ya mtu ya nini bwana? Hadi serikali ya sultani. He. Serikali ya sultani iweko katika nchi ya sultani. Hii nchi si ya sultani, hii nchi ya Waafrika. Hii nchi ya Waafrika bwana, ya Waafrika. Waafrika tangu lini wana sultani? Hatutaki. Hatutaki, si yetu. Hatutaki. Hatutaki kwa mdomo, hatutaki kwa vitendo. He. Hatutaki kwa namna zote bwana. Hatutaki kwa mdomo, hatutaki kwa vitendo. Tumekuonesheni mwezi 12 Januari 1964 hatutaki sultani. Si basi tena. Sasa vifisadi viko chini kwa chini, sultani chukua wewe. Si basi. Eh? Hatutaki serikali ya mtu mmoja bwana, tunataka serikali ya wananchi. Tunayo raha mustarehe. Basi watu wawache maneno mawili haya, ati wawache, wanaambiwa raha mustarehe. Wakamate neno adhabu, wakamate ati neno adhabu, ambayo neno adhabu tumelizika 1964 mwezi 12. Neno adhabu limekwisha kwetu. Sasa wewe utalileta vipi? Wananchi wameshakata. Utalileta vipi? Basi leo wananchi, bila shaka tumekuteni hapa kukuambieni kwamba imani juu ya Tanzania yako, imani juu ya Tanzania yako. Nini maana imani? Uamini nafsi yako kwamba wewe ni mwana wa Tanzania, serikali ya Waafrika. Tanzania ni serikali ya Waafrika, serikali iliyoongozwa na Waafrika.
Tuna furaha kubwa kuwa na serikali inaongozwa na Waafrika, ndio hasa hamu yetu, na imekwisha kuwa. Na tunasema wazi kwamba macho ya serikali ya wazi yanaona pande zote. Hatutokuwa na huruma ikiwa kidole kinauma na kina sumu, nikikiwacha sumu itapanda mpaka mwilini, iharibu moyo wangu, iwe mauti yangu, au nikikiwacha iharibu mkono mzima, kidole tutakikata. Basi mafatani hawa kana wana mikia saba, mmoja ushakwenda, tunaongoja mingine ichomoke, tunaingoja mingine ichomoke, kuondoa tu mpaka isalie kibubutu. Leo Waafrika wamekataa, Waafrika wamekataa kutawaliwa, wamekushajitawala wenyewe, wamejitawala katika continent yao ya Afrika, na inakaribisha Tanzania makaribisho haya ambayo aliyataja President wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere. Aliyataja katika mkutano wake mwenyewe, aliyataja kwa kauli yake mwenyewe kwamba Tanzania iko tayari na imekwisha kuwa tayari kumsaidia Mwafrika yoyote anaogombania uhuru katika Afrika yake.